Overloving Inventor. Leo Prezzo nimeamua nirudi hapa kwangu tena nimwaletee video moto moto. Usisahau kusubscribe my channel. Ingia hapo YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings. Tupatane TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings. Pia tupatane pale Instagram ni Prezzo Molding. Tupatane tena pale, niko na website najiita Prezzo Logistic Mouldings, Na very soon tunataka kufungua ofisi tena pale Utawala. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Ukiangalia nimerudi Ukambani tena. Kuna kitu nataka kuambia, ukisikia unajenga na ama yule mtu anajenga, kuna kale ka feelings inakujanga inakupatia motisha, yani unataka tu kuenda Ukambani za zote. Hata my wife ananipigianga simu, mi namwambia tu niko Ukambani, naangalia kwenye venye kunaendelea. Sasa niko na wafanyikazi 8 wenye wanazunguka kwa hii compound yangu. Kuna wafanyikazi wa shambani kule, kuna wengine wa kulisha ng'ombe kule, kuna wengine sasa wa hii garden yangu. Na usisahau hii inaitwa Prezzo Logistic Garden. Kuna mkate mgumu mbele ya chai. Kila kitu ni bidii nawaambia. Kuna kitu nilieleza na nikasema Karen Runda nataka kupeleka Ukambani. Kuna comment zilikuja kidogo kidogo, Runda gani wewe unasema unapeleka Ukambani? Runda saa hizi ukanyange nyasi kwenu huko Ukambani kama venye kanyanga. Na kama wewe uko Ukambani, si upige video utoe kama venye nimekanyanga. Hata wale watu wanapanda nyasi huku Ukambani, wanapanda ile nyasi inaitwa Pemba. Huku kwangu nilisema nataka kupanda nyasi inaitwa Arabic yenye wanapanda kule Karen Runda. Huku ni Runda. Wenye utapata wamepanda ile Pemba au tuseme ni watu wa Syokimau. Lakini watu wa Runda kama mimi tunapanda nyasi kama hii. Kule Karen unapata nyasi kama ni hii. Mwezi wa pili sasa nataka nikuje nikate vizuri ikuwe ni carpet. Na msisahau huu mwaka ndio tutakuwa na housewarming. Na mimi housewarming yangu itakuwa mwezi wa 8. God willing itakuwa mwezi wa 8. Nataka mkuje mwezi wa 8, ndio watu wanasemanga Ukambani juu kumekauka. Ndio nataka kukuja kuwaonyesha Ukambani hakukuangi kumekauka. Sisi ndio wavivu. Ukiwa yani umetia bidii, Mungu naye anakubariki. Kama si bidii, hii nyasi yangu ingekuwa hivyo. Usiseme ati huyu jamaa ako na pesa, hakuna kitu. Unaweza kuwa ni wangapi, unaweza kuwa uko na pesa. Pesa itakuja nini, nyasi itakuja kujipanda. Lazima utie bidii. Utapanda nyasi hata kama uko na pesa, lakini ukose venye utanini. Lakini nakwambia saa hii, na bidii ndio kila kitu. Mimi natumia bidii ndio hii nyasi iko hivyo. Maji niko nayo ya kutosha. Hebu tuzunguke. Niko na open gazebo pale. Nikikaa mahali kule tunaangalia, nitakuwa tunaangalia. Unaona sasa hivi venye kuna view. Ukiangalia kule kote ni green, green everywhere. Ukiangalia tuko na mlima kule, nitakuwa sasa naangalia view ya huku Ukambani. Hii ndio view ya Ukambani. Na usikose kukuja housewarming. Saa hii nataka kutangazia Wajaluo mahali mpo hapa, lazima Prezinda akanyange kwa Prezzo. Ndio tunafungua na yeye nyumba. Wajaluo lazima Prezinda akanyange Ukambani, na msikose kukuja. Cause ukiangalia main clients wangu ni Wajaluo. Mi Wajaluo ndio nimewafanyia kazi tangu nianze kazi ya Mouldings. Wakamba wenye nimewafanyia kazi hawawezi fika 10, lakini Wajaluo wa Kisii ndio nimefanya kazi nao sana. Na mimi nikasema kama Prezzo wa Molding lazima nilete Prezinda Ukambani. Yeah. Huku ukiangalia hapa niko na slabs, eh? Na kitu ya kwanza usisahau venye nikizipanga pale nilisema nataka niziandike Prezzo Logistic Garden, eh? So nakuja nirudie tena na mchanga kidogo ndio niweke trazo na niandike Prezzo Logistic Garden. Hiyo ni ya kutoka pale, kama ni bibi yangu, watoto wangu, wageni wangu, mamangu, babangu, ndio atakuwa na kanyanga hapa tu polepole, mwendo wa aste aste, hawakimbizwi na mtu siwalizaa. Ndio wanaenda kukaa kule, nitaweka mpaka TV, niweke mpaka viti, watakuwa tu wana relax, wana rest pale. Naonanga tu mamangu kitu kama masaa kama haya tu, anakuja na kitu napata amekaa kama hapa ametulia. Ananiambia yeye hata venye alinizaa akanilia na shida kwa mawazo yake, hakuwa anajua kama hii boma yake inaweza kuwa hivyo.
Mi mzazi yangu wametulea na shida sana, lakini wacha nikuambie, wale watu wanazanga watoto na wanaenda kuwatupa, hiyo kitu inakuanga ni mbaya sana, hata ndio wako na laana mingi sana. Cause kitu ya kwanza, kama mamangu mimi angenitupa sahii, hata shida ingewapiga mpaka kwa kaburi. Lakini nani naye Mungu ni nani? Lazima saa hii wamenilea na shida, wamenisomesha na shida, wa relax, wakule chenye wanataka, wakule. Si walinizaa tukasoma na shida, na saa hii si Mungu ameanza kutuinua, lazima wazazi tuweke vizuri. Wale watu mnakaa kule Nairobi, nyinyi tu mnakaa vizuri, mmejenga maboma zenu kule Nairobi, Karen, Runda, Syokimau, kila mahali, na mzazi yako ako na shida kule nyumbani. Fikiria siku ya leo, mzazi lazima umweke high level. Hata ile nyumba ya mamangu nataka kubomoa hiyo roofing, niweke roofing kama hii yangu. Wazazi mbele, Mungu mbele, tufuate hapo nyuma, ndio baraka zikuje tele kama kawa. Hii ni ile underground tange. Ukiangalia siku ya kwanza tulipiga interview huku na Lynn Ngugi, huku kulikuwa kumekauka, watu walikuwa wanauliza na hiyo shimo ni ya nini? Ilikuwa ni underground tange. Maji ya kumwagilia nyasi yote natoa kwa hii underground tank, ndio unaona kumekaa green. Na ukiangalia mimi nimekanyanga juu ya underground tank, nilikuja nikalevel na nikapanda nyasi juu. Hii yote ni tangi imeenda kule, na ukiangalia tena kifuniko yake ndio hii, na imejaa maji kabisa. Hapa tuko na maua. Hii maua tu ina relax. Imesema imefika kwa Prezzo, ule kijana wa Mouldings, yule yani jamaa anatuanga kazi safi. Ukiangalia maua yangu ndio hiyo. Na mi niliona wacha kwanza nijenge Ukambani, ndio nikimaliza Mungu akiendelea kuninua tupatane pale Kitengela. Tutafanya mambo kule. Na usisahau maua, miti enye wanapanda kule Runda na kule Karen, ndio nilileta Ukambani. Nilitangaza nikasema pale kwa mtandao social media nataka kuleta Karen Runda Ukambani. Ukiangalia video pale, ukiangalia comments, watu walikuwa nasema we wacha kutudanganya. Na saa hii nikitaka kulala hapa nalala, natumia tu hata si blanketi, hata si duvet, natumia tu Masai sheet. Kwa sababu ukiangalia nyasi ni carpet, unatumia Masai sheet tu kujifunika. Sai maisha ni London. Na huku usisahau ni Ukambani. Huku tuko Machakos County, huku ni Ukambani. Niko na gate pale, nataka kwanza kuweka gate ingine noma hapo. Ukiangalia mi si ati hapa mamangu atakuwa ati unasikia mtu anabisha, atakuwa anakuangalia, lazima ile nyumba yake niweke CCTV. Kama wewe ni mgeni umekuja, mamangu atakuwa anakuangalia tu pale kwa CCTV. Ah, akiona yule tu atakuwa anakuangalia tu na CCTV, akiona ni yule mtu tu wa hivi hivi, anaendelea tu kulala, lakini atakuwa tu anatumia remote. Mlango tu gate atakuwa anafinya tu remote, inafunguka, unakuja. Ukileta tu mambo mingi, yeye tu anafunga na remote. Unakaa hapa ndio useme unataka nini. Mambo iko sawa. Hapa nataka kuweka kabro sehemu kama hii. Ukiangalia hapa nataka kuweka, hapa nataka kutengeneza kitu inaitwa fountain. Na nikimaliza kutengeneza fountain, kando ya hiyo fountain nataka kutengeneza hivi round, na nitakuwa naeka ile unga ile unaendanga ile ya kusiaga. Nataka kama ndege nini zikuwe zinakuja zinakula hiyo unga na zinaongelea kwa hiyo maji ya fountain, Cause gate iko pale, na kwa ile ukuta nitawaonyesha kuna sehemu nitatengeneza waterfall, na ukitoka kitu ya kwanza ukiingia kwa gate utakuwa unaona hiyo fountain. Kuja hebu karibia nionyeshe kitu kingine iko hapa. Hii inaitwa flower pot. Hii ni flower pot. Na hii sijaiona mahali cause hii ni mi ndio nimefikiria hii kitu, na mi Prezzo mi mwenyewe ndio nimejijengea hii flower pot. Nimejenga, nimeweka, nimepanda kama maua kazuri hapa, nimeweka pembo za white, nimeweka hii na hii na hii yote tunakuja to paint white, ndio sasa ikuwe ni palace. Yani hii itakuwa ni Runda. Hapa nitaweka pebbles za white. Nitaweka pebbles za white na mataa, na ukiangalia kwa hii ukuta wangu nitaweka rangi ni rough.
Na niweke light grey, Mouldings tunaweka white, na hapa nataka niweke claddings za yellow na chini niweke tiles. Kuja hapa niko na ka garden kengine kadogo tu, hakana mambo mengi, kametulia karibia. Niko na ka garden kadogo kametulia. Kwa hii ukuta kuna kashedi, nataka tu kuweka kashedi kadogo kafike somewhere here. Nikiwa na familia yangu tunakuja tu tuna rest hapa. Kama ni usiku nakaa hapa na familia na tuweke mataa. Nitaweka tu zile mataa za kuang, ndio nitakuwa naona hii fountain. Cause kuna fountain itakuwa hapa karibu, usiku tutakuwa tuna rest tu hapa tunapiga story. Ni maisha tu. Na kitu ya kwanza chenye naweza ambia mtu, usione ati mimi nimejenga juu niko na pesa, ni dream. Mimi nilianza kukuwa na dream nikiwa class 6. Nikasema siku moja lazima boma yetu kwa zilikuwa na shida na majirani walikuwa wanatucheka sana, hawakuwa wanatupea respect. So kitu ya kwanza nikakuwa na hiyo dream, na si tumelelewa kwa nyumba za matope. Hiyo ndio ile kitu inanifanya nitie bidii, ndio nitoe hiyo shida kwetu. Na ndio maana mumeona kwanza nimeanza kujenga Ukambani. Mamangu hakuwa anaheshimiwa na watu, babangu hakuwa anaheshimika, lakini sahii anaheshimika sana. Hiyo ndio kitu ya kwanza inafanya nitie bidii, niwatoe kwa ile nyumba za matope. Ukiangalia mamangu analalia kitanda 65,000 yenye hata mimi Nairobi nalalia. Hakuna haja, yani wazazi wako wanateseka. Na kuna kitu nataka kuambia leo. Maisha yote, mipango yote ya maisha, hata venye unakaa, mtu upangia kwa kitanda. Na unapangia kwa kitanda saa ile umelala. Kama uko hapa saa hii na wenye watawatch hiyo video, kama unajua wewe unalalanga kitanda, unaamuka unasikia umechoka, sanya pesa, nenda ununue kitanda mzuri na mattress mzuri. Saa ile umelala ndio unapanga mambo yako. Hakuna mambo utakuja kupanga ati saa ile uko kwa barabara tu ukitembea, ati ukiendesha gari unasema siku moja nitajenga plot yangu, siku moja nitanunua gari. Ni pale kwa mattress saa ile umelala usiku ndio dream inakuja na mambo inapangiwa kwa kitanda. Ha? Wenye Mungu mnajua nimewaambia leo. Na mimi naongeaga tu kweli, mambo iko sawa, maua iko sawa tu polepole. Wafanyikazi, hebu waonyeshe ukisimama pale. Hebu simama pale. Tunataka zungushe hiyo kamera tuone hii garden. Tunataka kuona hii garden vizuri, hii ya Prezzo, yani green. Mambo iko sawa. Huku tunaweka kabro. Hii ni kabro yote. Naona tumaua. Hata nyanyangu tunasikianga, nyanyangu tulikuwa na yeye saa zingine tukiongea ananiambia, ai, na hizi maua ziko smart, eh? Yaani hiyo anaongea Kiswahili na ako na over 90 years na anaongea Kiswahili, anasema hiyo maua ni supu. Huyo ni nyanyangu. Na ukisikia nyanyangu akisema hivyo, mamangu atasemaje? Kijanangu alikuja huku akasema, "Dad, huku ni Ukambani na ni kusupuu." Ha? Naona penye kuko iko sawa kabisa. Maua ni ile, ukiangalia mambo iko sawa, pole pole tu. Oh, hii side hii ndio niliambia, hii nataka kutengeneza waterfall eh. Ndio mnaona niliacha kuweka maua. Hii nitakuja tutoe hii mchanga yote. Nitakuja nitoe hii mchanga yote. Nataka kuna venye na design mtakuja muone najenga waterfall, maji tu inatiririka ikipanda inatiririka. So hapa hii yote itakuwa ni waterfall, na tujenge zile mawa za black, zile za white zitakuwa hapa, ndio maji ikuwe inatiririka kwa hiyo ukuta. Maua tu tumedesign vizuri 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 vizuri. Maua iko sawa, iko sawa kabisa. The other side wanataka kuona, waonyeshe the other side. Nishaweka gata yote. Hii ni maji, hii ni maji yote. Miti kule iko sawa tena. Aya, acha nipande hapa juu. Hey, hey. Wanaona hiyo nyasi? Hebu sasa hiyo ni perimeter wall. Hiyo ni perimeter wall sasa. Nyasi tumepanda kule mwisho ni carpet, na bado tume Mouldings hapa ni kama inataka kuenda tour. Mouldings kwangu ni kama inataka kuenda tour. Hapa ni ile tu mliona hii muti nikipanda, ndio hii sasa, na mambo iko sawa huku Ukambani. Usikose housewarming, utakosa uchekwe, eh?
Kuja ujionee, kuja huku kwangu ujionee, ndio ukuwe na idea ya kujenga kwako. Kuja ujionee. Hapa natengeneza simba mmoja, kule kwingine natengeneza simba mwingine, ndio atakuwa nawaambia welcome to Prezzo Logistic Garden. Na gate hapa naweka ya remote ya kioo tupu. Ukikuja huku na niandike Masai. Unajua Masai watakangi ujinga. Ukikuja kutuomba unga, kuwe mnakuja polepole. Masai anakuuliza, "Ero, unataka nini? Unga?" Hapana, unga iko kwa soko, endea unga kwa duka. Usikuje kuomba unga hapa, au ruhusiwi. Na sasa hiyo mamangu atakuwa anakuona na CCTV, anaambia ero, usifungue mlango, usifungue hiyo gate. Kujeni polepole. Kulelewa kwa shida si kumaanisha utakufia kwa shida. Mambo ni polepole, Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Namba yangu ni ya simu ni 0726 675 694. Leta kazi tukutengenezee kukae kama huku. Huku ni Runda. Eh? Huku ni Runda, hii ndio Runda ya Ukambani, hakuna ingine. Nani sasa? Nani? Ndio huyu. Na huyu ni fundi wa kawaida wa Mouldings. Leteni kazi tufanye. Thank you.